Na nyewe wenyewe mmewaona wameanza kuingiwa na wasiwasi, mara no election, mara nini. Maana zile alisema mwenyewe, na baada ya kuona mambo magumu mwenyewe amekwenda alikokwenda. Tuwe na utulivu, tuko katika kipindi tunaelekea kwenye uchaguzi. Ni waombe wanakawe tutulize akili yetu, tutafute mwakilishi wetu mzuri ambaye atakwenda kutuwakilisha bungeni na halmashauri. Maana lazima tuwe na mbunge ambaye atahudhuria vikao vya halmashauri, kwa sababu miradi mingi inapangwa huko halmashauri. Atakuwa na nafasi ya kuhudhuria vikao vya halmashauri na bungeni. Ni jukumu la wanakawe kuamua nani atakuwa mbunge wao. Hatuko hapa kufanya kampeni ya nani na nani awe CCM oye. Najua, nafahamu kwamba miundombinu ya barabara jimbo la Kawe ni kilio chao kikubwa sana. Chama hiki hakitapuuza kilio chochote ambacho ni kero kwa wananchi wake kwenye maeneo yake yote. Kwa hiyo na sisi tunaisukuma sana serikali kuona kwamba inaendelea kuimarisha miundombinu ya barabara katika jimbo la Kawe. Ikija kwenye swala la ahadi zilizotolewa, ahadi zile ndugu zangu, wala tusipate shida, zile zilikuwa ni ahadi binafsi za mtu. Maana zile alisema mwenyewe, na baada ya kuona mambo magumu mwenyewe amekwenda alikokwenda. Manake jimbo ni kwamba amefanya nini? Ameliacha. Kwa hiyo tusikumbuke mtu ambaye tayari hatuko naye. Chama hakikutoa ahadi zile ambazo leo zina nani. Ni kama kumtafuna zingemtafuna mwenyewe. Tarehe 28 zoezi letu la ndani linaanza la uchukuaji wa fomu, itakwenda mpaka tarehe 2. Baada ya hapo mlolongo wa vikao utafuata. Hapo katikati lazima tutagawanyika. Nataka kurudia kusema alosema mjumbe wetu wa NEC. Na mimi huwa nasema kura ya maoni ni mazoezi. Sisi mechi yetu ni Oktoba na wale jamaa. Sasa niwaombe sana wana CCM, tuendelee kubaki wamoja. Tushindane, tukishindana atakayeshinda ashindi yeye, inashinda Chama cha Mapinduzi. Lakini tuwatakie kila laheri wale wote waliotia nia, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu mwanachama ana haki mbili, haki ya kuchagua na haki ya imewekwa kwenye katiba wala sio kwenye kanuni. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri wale wote ambao wamethubutu kutia nia ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye ngazi mbalimbali kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Niwaombe tusigawanyike. Na hili nalisema kwa msisitizo kwa sababu Kinondoni tulishawahi kushindwa, na kinachotusababisha Kinondoni tushindwe inakuwa ni migawanyiko yetu. Kinondoni tulishawahi kupoteza halmashauri, Kinondoni tulishawahi kupoteza majimbo yote mawili. Kwa hiyo tusikubali makundi yakatugawanya yakaenda kusababisha mpasuko utakaosababisha chama chetu kiathirike. Niwaombe sana, twendeni tukafanye zoezi hilo kama tulivyosema ni mazoezi. Wana CCM wote turudi kuwa wamoja baada ya michakato yote, na mtu atakayeteuliwa na chama chetu tuendelee kumpa ushirikiano huyo, kwa sababu ndio huyo chama kimefanya nini? Kimemwamini. Na lazima tujue atakayebeba bendera ya chama hawi fulani, kinakuwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni jukumu letu wote kuhakikisha tunasaidia chama kufanya kampeni ya kiweledi ili chama kishinde kwenye maeneo yetu. Naombe sana viongozi wetu wale watakaofanya mapendekezo kwenye ngazi ya kata, tusifanye mapendekezo kwa misingi ya urafiki na undugu. Sisi wana CCM tunajua nani wananchi wanamkubali kwenye eneo lake. Tufanye kupitia vigezo hivyo. Tusijiangalie sisi wana CCM peke yetu, tuangalie wananchi wetu kule wanasema nini kuhusu aina ya wagombea wanaowataka. Mimi na hakika tukilitekeleza hilo, kazi yetu mwezi Oktoba itakuwa rahisi. Lakini kama tamko lilivyosema, Twendeni tukahakikishe Kinondoni Dr. Samia anapata kula zote, kwa sababu yeye ndiyo mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Na nyie wenyewe mmewaona wameanza kuingiwa na wasiwasi, mara no election, mara nini. Ni kwa sababu wanajua Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa, ni kwa sababu wanajua umahiri na uhodari wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na nyie ni mashahidi.